Inna Allaha, hakika ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, la ghafurun, wallahi ni msamehevu. Maana yake nini? Maana yake Allah anatushajiisha, kama mmekosa kushukuru huko, kama mmekufuru huko, kama mlifanya maasi huko, tubieni kwa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo yameondoshwa, jumla mzima hiyo imeondoshwa, ndiyo Mungu tu akaweka inna Allaha ghafurun la ghafurun, Allah wallahi ni msamehevu, kwa maana anatutaka tutubie. Tukitubia, je, Allah atatusamehe? Kwa nini atusamehe midhambi yote hiyo? Ila ni kwamba lianna Allaha la ghafurun, wallahi Mungu ni msamehevu. Na maneno hayo amemtangazia Mtume Muhammad, atutangazie umma wake, wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, wambie waja wangu najua wamekosea muda mwingi, wambie la taqnatu min rahmatillah. Isifike mahala akasema mie sisamehewi tena, nimelewa mpaka nikageuka mie ndo kibogoldi, nimezini mpaka mimi zinaa ikaniiva ikaninuka, nimefanya liwati mpaka nikapindukia, nimeongeza masifuri hata la kusema sina, nimekaba watu sijui hata wangapi, mimi sina msamaha tena na Mwenyezi Mungu, bora tu niendelee kufanya hivyo. Mungu anaharamisha neno hilo, hapana. La taqnatu min rahmatillah, haramu kukata tamaa Muislamu. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Anachotaka kutoka kwako wewe, umerudi kweli kwa Mwenyezi Mungu au umerejeshwa tu na Ramadhani? Ramadhani ikimaliza na wewe utakuwa sawa na kibwengo, utakata kamba. Hicho ndio anachotaka kukijua Allah subhana kutoka kwako. Kweli umeacha sigara? Kweli umeacha kulewa? Kweli umeacha kuzini? Umetambua nafasi ya Mola wako? Ukirudi, Mwenyezi Mungu Ghafurur Rahim, anasamehe, yuko tayari kukupokea, atakupokea. Na sio tu kukupokea, Mungu atakupa bahashishi haswa. Gani hiyo? Anatangaza katika Al-Furqan, man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, wale watakaotubia kikweli, wa amana, wakaja katika imani kikweli, wa amila amalan saliha, alikuwa haswali sasa akawa anaswali, na sio kuswali kwa kuinama tu, kuswali kwa kwenda kuisoma swala. Kuna watu wanaingia msikitini lakini hawaswali. Kwa sababu gani hawaswali? Hawaisomi swala. Swala inazo nguzo zake, swala inazo sharti zake, swala inazo sharti zake, swala inazo suna zake, swala inazo makruhat, swala inazo mubtilat. Mswaliji anaposwali ni lazima ajue swala yangu inasimamaje, swala yangu inabomokaje. Jamani, hataki utaka kupewa ajira manispaa ya kufagia, si utaulizwa tu jamani, angalau cheti cha form 4 unacho, si ndio jamani? Na bado siku chache tu utakuwa kusomea kufagia barabarani, umefahamu eh? Hutokwenda tu kufagia, utaambiwa kwanza uende chuo cha kusomea kufagia, kwa sababu kila jambo na ilmu yake. Huwezi kufanya tu jambo lolote lile. Wewe unataka ukazungumze na Allah subhana, uinuke tu katika keramu ukakae katika msala. Utakwenda ukiwa na haja ndogo, utakwenda ikiwa huna udhu, utakwenda ukiwa hujui khushui nini. Na Mungu kashatangaza, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukiulizwa nini khushui katika swala, na ndio mukhul ibada ya swala. Swala mwenyewe Mungu anatangaza waliofanikiwa kwenye swala ni watu wanaoswali na khushui. Sasa wewe unaulizwa mal khushu, tunafahamiana? Tayib. Kwa hivyo Mungu anatangaza ofa, man taba wa amana Wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin. Kwa nini? Wa kana Allahu ghafuran rahima. Ndio sifa yake Mwenyezi Mungu, anasamehe. Na hata wewe kama baba, kwa mfano, mtoto sikakukosa, amemtuma mzee kenda kumuomba, baba we kaniombee kwa baba, baba mie nimemkosa, hataki kusema na mimi. Akija mzee mwenzio kukuomba, usiseme mie basi tena kwa hilo Bwana Juma tuachane, tumie hilo sikusikilizi. Ikiwa Mungu anasamehe, maana yake anakufundisha na wewe usamehe walio chini yako. Kosa kubwa alifanya Abubakari, akamwambia Mistahi, sikusaidii na sikusamehe. Mungu akamtuma Jibril, akaja na ujumbe, nyinyi hamtaki kuwasamehe wenzenu, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, na nyinyi makosa mnayomkosea Mungu hamtaki Mungu awasamehe, au mshakuwa na uhakika kwamba hamtamkosa Mungu? Siseme tutakwenda kukutana huko chini ya mkunazi, unakujua? Unakujua wewe chini ya mkunazi, unafikiri mahala pepesi eh? Tumalizane hapa hapa, muombe radhi mwenzio, kubali radhi ya mwenzio, ndio Uislamu unavyotaka.